Asante sana masemeji yangu wa Kikuyu, asua watu wa Murang'a. Murang'a ndio base ya Wakikuyu wote, ndio capital ya Wakikuyu, Murang'a yenyewe. Asante sana, mumeongea na sauti moja. Unajua Wakikuyu ni watu werevu sana, ni watu wako very smart. Wametanganya siku mingi kuambiliwa fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Saa hii Gachagua anatumia same tricks kutanganya Wakikuyu. Wamefika mwisho, wamesema enough is enough. Wale viongozi supafu wengi kama Mama CS wa Lands, Alice Wahome, Sucha, a politician ako na experience kuliko Gachagua. Former MP wa Kandara. Asante sana. Leo wameset record straight. Uwezi ukadanganya watu ambao wamekuja kwa mkutano ya rais ni watu wamesoma, watu wa maendeleo, sio kama goons ambao wako hired kuhutubia mkutano ya Rigathi Gachagua, maneno ya vijana ambao wamefuta pangi. Uwezi ukatanganya watu, tanganya jamii yako kila mara, kila mara unatanganya jamii yako. Imefika pahali wamesema enough is enough. Kwanza wanajua Gachagua hautasimama kiti huko impeach 2027. Gachagua 2032 wewe simama kiti. Na mbona unatusi Kindiki? Na ni Kindiki ni mtoto yenu. Kila mara unamuita maneno. Mbona unatusi president vibaya? Kila mara unatusi president. Na huyu president anapenda Wakikuyu. Mkiuliza kitu chochote president huyu Ruto, ni Ruto yule aongei Kikalenjin, anahutubia watu na lugha ya taifa, sio kama Uhuru Kenyatta. Wamefika pahali wamesema enough is enough. Gachagua amekuwa mkora. Walianza safari na watu wengi, wamemruka, wamemsoma. Saa hii wajinga waliisha Kenya. Haleluya, haleluya. Mbingu na nchi imefunguka. Imemfungukia Kindiki mwana wa Mungu. The next president of Kenya. Hiyo ukweli ya mambo. Wakikuyu, bibi yangu nafuata Wambui ananiambia daddy, ananiita daddy, daddy. Sisi Wakikuyu pahali tumefika tumejua Gachagua ni mtu mkora. Kila kitu anaongea hapa ni ukora. Wale Wakikuyu wamenyamaza ni kwa Ruto. Ruto utaona vile wanapigia. Sisi Wakikuyu hatuwezi tukauziwa mtu ingine. Hatuna candidate, presidential candidate. Hadi sisi tuende kupigia Kalonzo. Kama nani? Kalonzo kweli? Hapana. Wakikuyu watapigia Ruto kura. Nani kweli nimeona? Kama ni Matiang'i hapana. Nani kweli kusema kweli? Mimi sina fitina na Matiang'i. Lakini Matiang'i alitesa sana Wajaluo. Matiang'i alitesa mimi Cosmo Choy. Saa hii huyu Gachagua anatusi rais, wewe muuaji, wewe Kasongo, wewe mwizi. Hakuna mtu anamuua. Rais anatusiwa na vimtoto hapa, hakuna mtu anashughulika. Lakini mimi baada ya kuingilia family ya Kenyatta, nilikuwa wanted dead, nikionekana Busia border, nikionekana Kisumu airport, yani kichwa yangu ingeenda Tana River mwili, Tana River mwili River Yala. Nilikuwa nakuja. Asante sana semechi yangu Bishop Mwai wa Jesus Winner. Ukaambia bibi yangu tukiwa na Wakenya hapa mingi, usikate ndege utakuja kuuawa. Na ni kweli, na sio pesa ilikuwa inakosa. Nilikuwa na chama, niko na chama ni uchasi ya kama insurance, niko na North Carolina tunaita Kenyoro. Pesa mingi, pesa mingi kama kitu ingine. Lakini siku mama yangu akagonjeka bilisikia mweupe hivi. Siku kuja kwenda kumuona. Mama yangu akakufa, sikuenda kupata opportunity ya kushika mama yangu. Nilikuja kuona kaburi, muliona nikilia. Sababu ya huyu Matiang'i na Kibicho. River Yala engineer anaitwa ndugu yangu Matiang'i. Matiang'i alitesa, alitumika vibaya na Uhuru Kenyatta. Hakuna Mjaluo anaweza sema Matiang'i hapana. Hakuna Baluhya anaweza pigia hata watu wa Coast. Matiang'i yake iliisha. Matiang'i ni mtu mbaya na Kibicho. Uhuru Kenyatta hakuna kwa historia mtu ambaye amepomoleshea watu yao manyumba kama Uhuru Kenyatta. Huko Nchiru watu walipomolewa kupitia kwa Matiang'i na Kibicho manyumba. Kariobangi watu wakakuwa evicted wakabomolewa manyumba. Mbaya sana ni kwa Kikuyu. Huko Ruai kwa Kikuyu. Kwa hivyo mtu mbaya kwa record ambaye amepomoleshea watu manyumba ni Uhuru Kenyatta wakiongozwa na Matiang'i na Kibicho. Wana wa Mungu, Ruto ambaye nimesimama na yeye, ambaye mimi Cosmo Choy kwa Kalenjin walisema Cosmo Nyamujo kama mama, you risked your life kwa rais wetu. I risked my life kufa na kupona sababu ya Ruto. I sacrificed my life kwa Ruto. Na ni kweli mbinguni tesano of Mugusi, kila mtu anajua, ulimwengu yote inajua.
Mkenya yote kila pahali anasema the brave man Cosmo Choy alisimama na Ruto. Ni mimi ambaye sikushika, sikupata opportunity ya kushika mama yangu sababu ya huyu Matiang'i. Matiang'i ana kura hata kwetu Kisii ni 50-50, hakuna mtu anatambua Matiang'i. Kalonzo ni kitu kidogo. Wakikuyu wote wako ndani ya serikali, hawatoki, wako na kila kitu ile wanataka kwa serikali. Hao ndio wanaongoza kwa cabinet, kwa ma PS, kwa ma parastatals, kila kitu wanapata. So Gachagua anataka kuuza Wajaluo, amini wa Kikuyu awauzie Kalonzo Musyoka, ati auze wa jamii ya Mugikuyu kwa Matiang'i. Ah, hii haitawezekana. Asante sana watu wetu Nyombe Nene kwa kusimama na rais na shikilia rais vile tuko hivi. Hii uchaguzi imeisha, mimi naona saa hii rais atapata 75%, 75% wakiwa na ndugu yangu Kindiki. Na mjue kuwa Kindiki ndio the next 60 president. Mimi nikisema kitu na nimesema mara mingi, mimi ndio wa kwanza kusema hivyo na nimesema kuenda kuimba kila siku the 60 president, mwana wa Mungu Professor Abraham Kithure Kindiki, mwana wa Bishop Mzee Kindiki. Mwana wa ndugu yangu tunapendana, brother yake Isaya Kindiki. Family nzuri, watu wazuri, mahali safi. Hata uitwe na huyu Gachagua, uitwe Soprano, sisi hatukuli Soprano, ni akili, uko na akili. Wewe ni professor by title. Wewe ndio unaongea Kizungu ukienda Hague. Ukaongea Kizungu yako huko Hague, Uhuru na Ruto wakaajiri kwa sababu wewe ni msomi, professor, a lawyer, international lawyer. Thank you na Mungu abariki Kenya. Asante sana. I love you Kenya. I love you Mr. President Mutoka Mama. I love you the 6th President Professor AKK Abraham Kithure Kindiki mwenye tunapendana kufa na kupona. Mwah. Thank you. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.